لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusufu Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusufu Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka tunataraji siku ya kesho, kwa maana siku ya Jumatatu ya kesho tutaanza rasmi katika vile visomo vyetu vya dua ya masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndugu zetu wapo haji na wanamlabi Allah subhanahu wa ta'ala, hali wakisema labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wakati wanamlabi Allah subhanahu wa ta'ala, nasi tunanyanyua mikono na kumwambia Mola wetu, ya Rabbi, tuna mashakili ya aina kadha wa kadha. Mola wetu, kwa hurma na utukufu wa masiku haya yaliyo matukufu, tunakuomba tujalie kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, nawakumbusha kwa haraka haraka biidhnillah, wewe ambaye bila shaka umeshiriki pamoja nasi dua ya siku ya mwanzo katika masiku ya Dhulhijja, lilmahabbati wataskini zauji wazaujati walamili walmamul. Dua hii itakuwa ni maalum sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie utulivu na mapenzi baina ya mke na mume, lakini masikilizano na maelewano, lakini faraja, amani na upendo wa hali ya juu utawale baina ya mke na mume, lakini kadhalika na kutengeneza mapenzi na mahusiano bora baina ya wafanyakazi na mabosi wao, lakini kadhalika wasikilizane, wafanyiane muamala ulio mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika siku ya pili katika masiku 10 ya Dhulhijja tutanyanyua mikono tukimwambia Allah lilbarakati walhifdhi fi amwalina wa anfusina wa wadhaifina. Tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka katika kipato chetu. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde kutokana na mahasidi, atulinde kutokana na fitna sisi pamoja na mali zetu, lakini kadhalika wa wadhaifina, na hata kazi zetu Mwenyezi Mungu azibariki, azipe baraka, azijalie neema tele, lakini kadhalika azijalie ziwe ni kazi zenye manfaa ya hapa duniani na manfaa ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mahali tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala litardi kulli afatin, kwa ajili ya kumwomba Allah aondoshe kila aina ya maafa katika kazi zetu, kila aina ya maafa katika majumba yetu, kila aina ya maafa, lakini kadhalika katika utendaji wetu na katika familia zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah siku ya nne itakuwa ni maalumu liljahi walqabul, kwa ajili ya Allah tujalie mvuto pamoja na kukubalika katika umma na jamii, katika jamii zetu, katika majumba yetu, katika mitaa yetu, katika jamii zetu, katika maeneo yetu ya kazi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo wewe bado hujakamilisha zile shuruti za wewe kushiriki katika dua yetu hii, tutafute kwa haraka, kwa sababu ni leo tu, kesho inshallah tunaingia katika utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini siku ya tano ni maalum sana, tutanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala liqadai lhawaiji inda alakabir. Tutamwambia Allah kidhi haja, hasa kwa kama haja zetu zipo katika mikono au ridhaa ya watu wakubwa wa kinchi, basi tumwambie Allah na majambo yangu kwa raisi, ya Allah na majambo yangu kwa waziri, ya Allah na majambo yangu kwa mkuu wangu wa kazi. Mola wangu tunakuomba wakidhi haja zetu kwa yale tunayoyatamani na kuyataraji kutoka kwao. Hii ni siku ya tano katika masiku ya Dhulhijja. Wa qahri al-a'da, na tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala awateze nguvu maadui zetu. Walhaibati inda al-akabir, na tujalie mvuto hasa kwa watu wakuu wa kinchi kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya rabbal alamin. Ewe ambaye mambo yako yana mikwamo, yanakwama sana, ni mazuri iwapo kama yatatatuliwa yataenda vizuri, basi hii ndiyo fursa ya wewe kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi hii leo biidhnillah, tukupe utaratibu nawe ukutekeleza utaratibu huo haraka. Bila shaka Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya sita katika masiku 10 ya Dhulhijja, bila shaka tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala litablighi almaqsud, kwa lengo la kumwambia Mwenyezi Mungu ayatekeleze yale maksudio yetu ambayo tumeyaweka katika nafsi zetu. Mimi nina maksudio yangu, wewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, katika nchi yoyote mahala ulipo, una maksudio yako ambayo unataraji kama yakifanikiwa hayo, unahisi mambo yako yatakuwa mazuri biidhnillah. Basi inshallah tutanyanyua mikono ndani ya masiku haya bora, hasa siku ya sita tutamwambia Allah, ya Rabbi, tunakuomba yafikishe maksudio ya kila mmoja katika wale ambao wametekeleza shuruti ambazo tumewaeleza na wakashiriki nasi. Allah subhanahu wa ta'ala umfikishie maksudio yake katika ile nia na yale aliyoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya saba tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tutanyanyua mikono kumwambia Allah lijamii al-amradhi al-muarada, kwa jumla ya maradhi yote ambayo yamekuwa yakizuka zuka yakitutokea. Kuna watu wana maradhi asili yake ni uchawi, kuna watu wana maradhi asili yake ni mashaitani waliotupiwa, kuna watu wana maradhi asili yake hayatambuliki hata katika duru za kidaktari, na kuna wale wana maradhi yanayotambulika katika duru za kidaktari lakini asili yake ni uwepo wa sihri. Tutamwambia ya Rabbi, waponye wagonjwa wote ambao waliosibiwa na maradhi almuarada yanayoshangaza, maradhi yaliyozuka, maradhi ambayo ni hatari. Ndani ya masiku bora tutanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jukumu lako sasa kutupigia kwa namba hizo, tukupe maelekezo, nawe ingia haraka katika maelekezo haya. Allah tajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya nane ni maalum, tutanyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liman dhalamaka kay yarudda haqqaka, kwa yule ambaye aliyekudhulumu. Lengo la msingi ni huyu aliyekufanyia dhulma ya aina yote arejeshe haki yako katika mikono yako. Ikiwa umedhulumiwa fedha, tutanyanyua mikono katika siku ya nane katika masiku ya Dhulhijja, tutamwambia ya Rabbi, mja wako fulani katika nchi fulani au maeneo fulani amedhulumiwa, ya Rabbi rejesha kilichodhulumiwa katika mikono yake. Ikiwa umedhulumiwa gari, umedhulumiwa shamba, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa chochote katika ulichodhulumiwa, labda umedhulumiwa malipo yako kutokana na kazi uliyofanya, basi inshallah tutanyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu amdhalili yule dhalim, na dhalim aweze kurejesha tauan wa karaha, akitaka asitake arejeshe haki kwa mwenye haki yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa bado hujajiunga nasi na kutekeleza zile shuruti ambazo zinazohitajika, wasiliana nasi tukupe utaratibu hivi sasa, ili kadhalika dua zinaanza rasmi siku ya kesho ya Jumatatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya 9 tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala lihali lmarbuti anil mar'ati walmarbutati fi rahmi. Tutamwambia Allah kwa yeyote yule ambaye ni mwanamume amefungwa kwa njia na mbinu za kichawi akashindwa kuliendea tendo la ndoa kwa mkewe, na kwa wale wanawake ambao wamefungwa kwa mbinu na taratibu za kichawi wakashindwa kupata ujauzito, wakashindwa kulifurahia tendo la ndoa wanapokuwa na waume zao, tutanyanyua mikono kumwambia Allah, waja wako walio katika ardhi fulani, katika nchi fulani, ya Rabbi, wana shida hii. Mola wetu, kwa hurma ya masiku haya matukufu, tunaomba waondoshee mashaka haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Lakini siku ya 10 katika masiku haya ya Dhulhijja tutanyanyua mikono tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala liraddi alaini walida, kwa kurejesha vijicho kwa wale ambao wametufanyia hasadi za vijicho, lakini kadhalika na wale ambao wametufanyia uadui, tutamwambia Mola wetu tunawarejeshea uadui wao kwa wale ambao wametufanyia uadui kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Ndugu zangu, bila shaka tunatumia sharaf kwa maana utukufu wa masiku haya 10 ya Dhulhijja, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, Mola wetu ni msikivu, Mola wetu ni mpole, Mola wetu ni mkarimu. Bila shaka Mola wetu atatujibu katika kile ambacho tunamuomba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo moja la msingi, lau kama tutafanya jambo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya mambo yetu kwenda kwa wepesi zaidi. Ndani ya masiku haya 10 ni masiku ambayo matendo mema ukiyafanya, basi wema unakuwa maradufu zaidi katika hali ya aina moja au nyingine. Hivyo sisi tunahudumia makundi ya watu tofauti tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ndugu yangu, tunahitaji tukupe maelekezo, nao yafuate maelekezo hayo, nao utakuwa umewezesha katika yale makundi ambayo tunayahudumia pia yaweze kupata katika kile ambacho kilichoelezwa kupitia katika dua hii maalum kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakifurahi hao, na kisha tukanyanyua mikono tukamwambia Mola wetu, kuna waja wako wamejitoa nafsi zao katika kulifanya hili. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hana kawaida ya kuwaacha wale ambao wanayafanya yake ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Naamini sote tuna shida zetu kwa Mola wetu, tunyanyue mikono kwa pamoja tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho biidhnillah ndipo tunaanza dua zetu hizi. Hivyo leo, ewe ndugu yangu, tekeleza taratibu ili nawe kesho ingie katika orodha kama walivyoingia wenzako katika nchi mbalimbali. Sasa tunashiriki nao, na bila shaka Allah atakwenda kuwafanyia mazuri wao pamoja nasi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, wasiliana nasi kwa namba hizo tukupe utaratibu, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusufu Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusufu Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.